Ilikuwa ni weekend ya kushangaza kutokana na kile ambacho kimetokea. Ilishuhudiwa FC Barcelona ikipoteza, huku pia Real Madrid mahasimu wao nao wakipoteza kwenye La Liga, lakini pia yalishuhudiwa matokeo ya kushtusha huko kwenye Premier League, Chelsea kitoka sare, Tottenham kitoka sare, Manchester United kibuka na ushindi wa jioni kabisa. Mimi naitwa Elias Somo, ni karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Kama ambavyo imekuwa ada, tumekuwa tukifanya preview na kufanya review ya kile ambacho kimetokea weekend. Mwenzangu hapa ni Mustafa Mtupa. Tupa, tuanze kwanza na mechi ya Chelsea. Chelsea bwana, goli tatu zikarudi wakionekana kupoteza umakini katika eneo lao la ulinzi huku wakikosekana Thiago Silva, mistake ambazo alizifanya Kurt Zouma. Unafikiri bado Chelsea inaweza kuendelea kufanya makosa aina ya makosa ambayo yametokea katika mchezo uliopita?
Kama kuna vitu ambavyo hakuwahi kuwa na shaka Lampard na Abramovich mwenyewe ni kwamba Lampard wakati anapewa timu aliambiwa tunakupa timu, tunakupa sio chini ya misimu miwili ya kuijenga, alafu baadaye ndipo ambapo tutakuja kuangalia kama umefanikiwa ama hukufanikiwa. So kinachotokea sasa hivi ilikuwa ni failure, yes, ya eneo la ulinzi, lakini ni sehemu ambayo inaonekana kuwa inajengwa siku hadi siku, na ndio maana ile project ya kumchukua Thiago Silva kwenye timu na kumchezesha na wachezaji ambao wanaonekana kuwa na umri mdogo ni kwa sababu wanahitaji again wale wengine wajifunze kupitia kwake. So kilichotokea jana ni kile ambacho ni ule mwendelezo, yani pengine ni nzuri kwa sababu Lampard alikuwa anapata majibu ya mabeki wake walichofundishwa na Thiago Silva wakati wanacheza naye, kama mkifanyia kazi ama hawajakifanyia kazi. Sasa kilichoonekana ni kwamba hawajafanyia kazi. Sasa ndo wataanza sasa kuangalia pale walipoishia kwamba mmefeli kwenye eneo hili na eneo hili, na mwisho wa siku wata gain to momentum. Lakini ukiangalia issue ya Kurt Zouma ni miongoni mwa wachezaji ambao yupo more defensive sana, lakini kuna muda unajua kucheza klabu kama Chelsea hauhitaji tu kuwa na uwezo mzuri wa kukaba, lakini pia unahitaji kuwa na quality. Ninachokiona kwake ni mchezaji ambaye yes, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kucheza kwenye ligi kuu ya England, lakini hana hadhi ya kucheza klabu kama Chelsea. Nafikiri hicho ndio ambacho kimeiangusha Chelsea.
Nikupitishe tu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Timo Werner alifungia Chelsea bao lake la kwanza tangu ajiunge na klabu hiyo katika Premier League, akifunga mabao mawili safi kabisa, lakini Danny Ings pamoja na Adam walifanya Southampton kuwa level kwa maana ya mabao kwa 2-2 kabla ya Kai Havertz kufunga bao la tatu kwa Chelsea, lakini Southampton ndani ya dakika zile za nyongeza baada ya dakika 90 kumalizika, Vestergaard alisawazishia watakatifu hao. Merseyside Derby, Liverpool wakionekana kupata pengine pointi tatu baada ya Jordan Henderson kufunga bao la tatu, lakini VAR ikafanya yake kwenye ule mchezo na hatimaye Merseyside tukaona Everton na Liverpool wakigawana point kwenye uwanja wa Goodison Park.
Nadhani ilikuwa ni mechi ya kibabe sana kwa mtu ambaye amebahatika kuishuhudia na hata kama hujabahatika kuishuhudia, lakini ukiangalia ile review to highlights za mchezo wenyewe unaweza ukagundua ilikuwa ni mechi ya aina gani. Kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni matokeo sahihi kwa timu zote mbili. Yes, VAR imekuwa na shida sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vinapoteza ladha ya mchezo ama ladha ya mpira miguu ni hiyo VAR, lakini teknolojia kitu ambacho hatakiwi kukikosoa ama hatakiwi kukiweka pembeni, kwa sababu kadri ulimwengu unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo hizi controversy zinazidi kuongezeka. Tulitegemea VAR ije kuondoa ubishani, lakini imezidisha ubishani, na ndiyo ladha ya mpira. Kama mpira mnatoka ni kila kitu kipo correct, basi hakuna haja kuangalia. Raha ya mpira vile tu tubishane bishane, tufanye hivi bwana, ile sio goli, ile goli kidogo, hiyo inaleta ladha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni dabi aina yake. Liverpool wanamaliza mchezo, lakini wana pengo la Van Dijk na ambaye alipata majeraha katika dakika za mwanzoni kabisa, kitu ambacho kilichangia zaidi wao kuweza kuruhusu hayo mabao ambayo yamefungwa. Kwa mimi nafikiri ulikuwa ni mwanzo mzuri na timu zote zinaonekana kugain momentum. Timu mbili ambazo zina lead kwenye msimamo wa ligi kuu, Everton ni mchezo wake wa tano, ulikuwa michezo minne mfululizo anashinda, hapa anatoka sare, so ni kiwango kizuri. Licha tu ya kwamba VAR ilichangia, lakini Everton walikuwa na ubora wa kuweza kushindana na Liverpool na mwisho wa siku matokeo yakawa kama vile ambavyo umeona.
Bao la Raheem Sterling ndilo ambalo liliamua matokeo kwenye uwanja wa City of Manchester dhidi ya washika mitutu wa London.
Pep Guardiola thibitisha kwamba yeye ni mwalimu kwa Mikel Arteta.
Mwenyewe nakwambia tumefungwa kwa taabu. Gustavo pale nyuma ya kamera. Bana, ilikuwa ni game tough na mimi concern yangu ilikuwa kwenye ile bao ambalo wamefungwa Arsenal. Alofunga Sterling ni ile rebound ya mpira ambao umepigwa golini alafu ukatoka ukamkuta Sterling akiwa kwenye nafasi, lakini unamkuta Sterling akiwa kwenye nafasi kwenye box kuna wachezaji sio chini ya watano wa Arsenal, kitu ambacho ni failure. Yaani kama mnakaa kwenye box mna wachezaji watano alafu mnajua kwamba mnacheza na Manchester City ambayo ina mtu kama Sterling, hakuna hata mtu mmoja ambaye amemark. Yule mtu alikuwa na anakuja, kulikuwa na kina Bukayo, kulikuwa na beki anatembea na Sterling, lakini alipofika kwenye eneo la 18 akatoka akaenda kukaba goli, alafu akamwacha Sterling akiwa huru. Mpira ulivyokuja ukaingia golini. Kwa hiyo miongoni mwa makosa ambao walifanya ni hiyo kwamba waliwaachia Manchester City space, alafu wakawa hawafanyi ile man to man marking. Kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni failure sana kwa Arsenal, lakini ndivyo ambavyo Arteta anazidi kukua siku hadi siku. Nafikiri amejifunza wapi alikosea, mwisho wa siku anaweza kageni. Unajua Guardiola naye wakati anaanza alikuwa hivyo hivyo. Nafikiri ni game yake ya 500 anashinda akiwa kama kocha, lakini wakati anaanza naye alikuwa vile vile zile mbinu ambazo, sababu Guardiola for the first time anajifunza ukocha na kuingia darasani, alienda sehemu moja Argentina. Kule ndo alienda kujifunza mpira kwa babu huko, yani kuna mzee ndo kamfundisha Guardiola mpira. Baadaye Guardiola ndo akaja kwenye makaratasi akajifunza akapata ajira Barcelona.
Tottenham wao na West Ham walitoka sare ya mabao 3-3, lakini pia wale ambao Watanzania wamekuwa wakiombea dua mbaya, nasema dua la kuku alimpati mwewe, Aston Villa wameendelea kushine. Mchezo wa 4 mfululizo wanapata matokeo ya ushindi, na mara yao ya mwisho ilikuwa ni miaka ya 90 huko mwanzoni mwa msimu kupata ushindi katika michezo minne mfululizo ya ligi kuu England, na ndani ya msimu hiyo katika miaka hiyo ya 90 walimaliza katika nafasi ya pili. Ni mafanikio makubwa sana ilikuwa miaka hiyo. Sasa msimu huu ambao Watanzania wengi wamekuwa wakiombea dua mbovu, niseme hivi, wameishia kufanya vizuri, niseme hivyo, lakini tuame huku kutokana na muda. Kulikuwa na dabi ya Italia kule, Inter Milan na AC Milan. Zlatan Ibrahimovic ambaye ametoka karantini amerudi na kuwaonyesha Inter Milan kwamba mimi ndiye mfalme kwenye hili jiji. Tathmini yako kwenye ule mchezo?
Of course umeni surprise sana, sikutegemea kuona kile ambacho wamefanya, lakini muda mwingine ukizungumzia mchezo wote ambao ni dabi ni ngumu sana kuutabiri, ni ngumu sana kuutabiri kwamba mtu fulani anaweza akashinda. Dabi ina vitu vingi kwa sababu dabi ni tamaduni, unajua. Kwa nilichokiona kwa upande wa AC Milan, uwepo wa Zlatan kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa ni kwanza ni mafanikio makubwa. Yaani kumpata Zlatan katika eneo la ushambuliaji akiwa fit. Nilipata siri moja, Zlatan hakuwa kuwa fit tokea anaondoka Manchester United. Kitu ambacho kilimfanya aondoke United ni kwamba hakuwa fiti kimwili. Akamwambia Mourinho kwamba mimi nahitaji kuondoka, akaenda huko Marekani, akaenda kugeni kule, mwisho wa siku amekuja Italia. Muda huu ndio ambaye anasema mwenyewe nipo fit kama miaka 10 iliyopita. Na Zlatan akiwa fit kwenye miaka 10 iliyopita ni ngumu sana kwa beki wa kawaida kumkaba, lakini hiyo ni tambo zake. Turudi kwenye mchezo husika. Inter wana shida kubwa. Nimejaribu kuangalia namna ambavyo magoli yamepatikana. Muda mwingine ukiwa kama mwekezaji alafu umewekeza kwa kiasi kikubwa namna ile, zimetoka so chini ya paundi milioni 500 kwa ajili ya kuitengeneza timu, kuinua na kuitengeneza, alafu unaona mabeki wako wanafanya schoolboy mistake tunaziita, haiwezi kuwa furaha kwako, haiwezi kuwa jambo zuri kwako. Inter walikuwa wanafanya makosa mengi sana katika eneo lao la ulinzi, walimruhusu Zlatan acheze free role peke yake. Kuna muda alikuwa anacheza, ukijaribu kuscan ikitokea imeanguka mpira hakuna hata beki ambaye anafanya coverage. Unasema ukiwa kwenye kanuni za ulinzi kuna mtu anakaba, kuna kitu kinaitwa depth. Depth ni wingi. Kwa kuna mtu akiwa anakaba basi kuwe na balance. Hizi zote zinaendana, depth na balance. Mtu akiwa anakaba kuwe na balance. Balance gani tunaiita? Balance ni ile mtu mimi nakukaba wewe Elia, si ndio? Lakini mtu mwingine akae mbele, akae kwa in case umenipita mimi, kuna mtu mwingine wa kukuharass. Lakini Inter hakuwa na hivyo, walimruhusu sana Zlatan acheze, na kwa bahati nzuri safu ya kiungo ya AC Milan ni kama ilikuwa imelishwa.
Imelishwa glucose, walikuwa na operate sana katika eneo la katikati, walicheza vizuri sana, mipira ilifika kwa wingi kwenye eneo la ushambuliaji likamkuta Zlatan, na vile vilivyotokea ndio hivyo ambavyo unaviona. Kwa mara Inter nani AC Milan haikuwahi kushinda ndani ya miaka 4 dabi ile, kwa mara ya kwanza anafanikiwa kushinda na Zlatan ndo anawezesha. Mwenyewe amesema kuna uwezekano AC Milan msimu huu ikawa mabingwa wa Scudetto Serie A.
Lakini ni kawaida kwa Zlatan kuzungumza maneno ya hapa na pale, amekuwa ni mtu wa tambo. Lakini Juan Mata ndiye ambaye aliizamisha FC Barcelona, ni nyota wa klabu ya Getafe. Barcelona akipoteza kwa bao 1-0, huku mastaa wao kama Lionel Messi, Antoine Griezmann wakiondoka vichwa chini kwenye mchezo huo ambao walikuwa ugenini. Ni kipigo cha kwanza kwa Ronald Koeman, kocha mpya niseme hivyo, kikosi cha FC Barcelona. Barcelona amekuwa napanda shuka Mtupa ya kiwango, kumekuwa na sekeseke mpaka Luis Suarez akaondolewa kundini na kwenda Atletico, lakini bado Atletico anaonekana kukiwasha. Shida ya Barcelona ni nini hasa, Mtupa?
Barcelona kizazi kinapotea. Unajua kama unakumbuka sisi ambao tumesoma kidogo history, kwenye miaka 1923 kulitokea duniani kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression ambayo ilikuwa ni anguko la kiuchumi la dunia nzima, na miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea, ukisoma pale ndani utakuta na kitu kuna cycle ile, kitu chochote kile, hata wewe Elia, kuna muda utapanda juu alafu utashuka chini ili ujijenge, alafu baadaye ndio upande juu. Timu yoyote ya football itazalisha kizazi fulani kitapanda hadi juu alafu kitashuka. Upande wa Barcelona, kile kizazi cha kina Messi, cha kina Iniesta, cha kina Suarez, cha kina Neymar kimepotea, kimeondoka chote. Cha kina Pique, kina Puyol ndo walimalizikia pale, kina Busquets wanaondoka. Wanahitaji review mpya, wanahitaji kitu kipya cha kuja kuingia kwenye timu. Ukiangalia kwenye kikosi chao, sio chini average, ukipima umri wa wachezaji sio chini ya miaka 30. Kwa aina ya falsafa za mpira kama wa Hispania ni ngumu sana ukiwa unacheza na timu yenye wachezaji ambao work rate yao ni ndogo kuweza kubeat. Kilichotokea jana kwa Barcelona dhidi ya Getafe, ilikuwa anacheza na Getafe ambayo average ya miaka ya wachezaji wa Getafe haizidi 29, haizidi 28. Ukiangalia kwa mazingira hayo, akina Lionel Messi, akina Busquets walikuwa na kazi kubwa sana ya kufanya. Kuna muda kiungo anaweza akawa anatamani kufanya kitu fulani, lakini akili haitaki kufanya, mwili unagoma, akili inatamani lakini mwili unakataa. Yes, walikuwa na kizazi kizuri, lakini kinachoisumbua ni kwamba wapo kwenye kipindi cha transition cha kuingiza ingizo jipya, na ndio maana ushangai kuona sasa hivi Barcelona inapigana kuwachukua kina Ansu Fati, kuwaingiza kwenye timu wacheze na kina Lionel Messi, ili Messi akiondoka wanatumai kwamba anaweza akawa ni backup yake. Akina Eric Garcia nao kutoka Manchester City miongoni mwa wachezaji ambao wanataja kwenda kuunda safu ya ulinzi ya Barcelona, wachezaji mwenye miaka 19, 18, akina Ansu Fati wale ukiangalia miaka yao zidi 20. Kwa hiyo ni kizazi kipi ambacho wanahitaji kukitengeneza.
Mpaka hapa hatuna la ziada kutokana na muda. Nikupitishe tu kwa mujibu wa ratiba kuanzia Jumanne na Jumatano, mechi ambazo zitachezwa za ligi ya mabingwa Ulaya. Chelsea watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Sevilla. Paris Saint-Germain watakuwa nyumbani kuikaribisha Manchester United. Miongoni mwa michezo mingine ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani wa namna yake ni kati ya Bayern Munich ambao watakuwa nyumbani kwenye uwanja wao wa Allianz Arena Jumatano kucheza dhidi ya Atletico Madrid ambayo ina nyota kama Luis Suarez. Mpaka hapa tuna la ziada. Kwa niaba ya Mustafa Mtupa, Gustav Goodluck nyuma ya kamera, mimi naitwa Elias Solomon, asante.